Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi ili waweze kuongoza kundi A katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hatimaye klabu ya soka ya Simba wakaingia katika mchezo huo wakiwa na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi katika mchezo huo. Mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza la Simba Sports Club limeweza kufungwa katika kipindi cha pili, ambapo Simba tunaona mara baada ya kufanya msako mkali, basi katika dakika ya 61 kupitia kwa Kibu Dennis Prosper Mkandaji akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza kutokana na pasi ambayo iliweza kusetiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, na Simba Sports Club wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, na ndipo katika dakika ya 79 Leonel Christian Ateba Mbida kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Shomari Kapombe, show me the way, basi Leonel Ateba akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kutoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe katika mchezo wa leo nani anastahili kuwa man of the match. Je, ni Jean Ahoua, Elie Mpanzu, Shomari Kapombe ama mchezaji Kibu Dennis Prosper? Kwa hiyo tuambie eneo la comment ni nani anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kuqualify kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ndio timu pekee ambayo inawakilishwa kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Basi kwa upande mwingine, kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kutoa neno zito. Cha kwanza, si kawaida kwa Ahmed Ali kuchelewa kutoa neno mara baada ya mchezo kumalizika. Sasa tunaona siku ya leo alijisahau kutokana na furaha ambayo Simba wameweza kuipata. Kwa hiyo akaweza kuyaposti matokeo muda huu na kuandika hivi: hey, nilisahau kuposti, raha za kuongoza kundi zimenichanganya. Huyu ni Ahmed Ali akithibitisha kwamba kwa sasa wana furaha kubwa wana Msimbazi kwa kuweza kuongoza kundi A la kombe la shirikisho, kwa sababu Simba wametoka na alama 13 katika michezo yao 6 ambao waliweza kucheza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wamekwenda robo finali wakiwa wanaongoza kundi, lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, nao pia mara baada ya Simba kwenda robo final back to back, unakuwa ni msimu wa 6 wa klabu ya soka ya Simba kwenda robo finali, basi wameweza kutoa pongezi kwa klabu ya soka ya Simba kwa kwenda robo finali kwa mara ya 6 katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Kwa sasa wanakwenda robo finali ukiwa ni msimu wao wa 6 mfululizo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni stage kubwa ambayo Simba wanaipata kwa sasa kutokana na ushiriki wao katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe Simba kwa sasa wapo katika ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Simba msimu ujao wakawa tishio katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, CAF wameweza kuiposti Simba wakaandika kwa lugha ya Kiswahili, hongera Simba Sports Club kwa kuweza kwenda hatua ya robo fainali kwa mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Hicho ndicho kilichojiri kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kutoa pongezi kwa wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo? Na kama ni mdau wa michezo, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutoa pongezi kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kufanikiwa kwenda robo fainali katika michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika.